Hala 5, hala 5 kwa koe ambaye umezidi kudumisha udugu wetu katika familia Bongo Digital TV kwa kubonyeza alama ya subscribe na kustay tuned, cause tupo hapa kwa ajili ya kukupa story na habari ambazo zime make headlines na kukliki katika ulimwengu. Kazi yetu ni moja tu, sisi kukuburudisha, lakini pia kukufurahisha. Na sauti pekee ambayo itatingisha masikio yako ni Voice of Siraji kutoka Bongo Digital TV. E bwana, jiji haliwezi kuitwa jiji kama hakuna mikiki mikiki ya hapa na pale. So na hii ndo maana halisi ya Bongo, na mimi Bongo sihami cause kila siku napata updates na mastori ambayo yananifanya niburudike na nijisikie huru by the way. So leo kitu ambacho kimeclick katika social media ni kuona bwana Rayvanny anavyocheza na akili ya wadada warembo Fahyvanny pamoja na Paula. Ukiingia katika Snapchat ya Fahyma utagundua kuna video tofauti tofauti, lakini video ambayo ime make headlines ni video ambayo amejisnap akionyesha zawadi ambazo ameletewa na anayesemekana ni bwana wake Rayvanny, zawadi ambazo ni zawadi za nguo. Lakini kilicho make headlines na kukliki katika baadhi ya mitandao ni kuhusu nguo hizo zilikotoka, na imesemekana nguo hizo zimetoka katika duka la Paula. Utafiti unaonesha baada ya watu kuingia katika peji ya Paula na kuona baadhi ya nguo zilizopostiwa na Paula kama representation ya bidhaa zake, ndo hizo nguo ambazo Fahyvanny ameziposti akiwa ameletewa kama zawadi kutoka kwa Rayvanny. So unaweza kuona kwamba kuna mchezo fulani hapa ambao umefanyika, lakini baadhi ya mashabiki wameuliza kwa nini Rayvanny ameamua kufanya kitu kama hicho, kwani haoni maduka mengine ambayo anaweza akanunua nguo hizo na kupeleka kama zawadi. Lakini bado wengine wamesema Rayvanny kafanya kitu poa cause kasapoti huku kwa kununua nguo, lakini pia kaenda kufurahisha huku kwa kutoa zawadi. So mambo yamekuwa 50-50, na wewe unaweza kutuambia kwamba unalionaje swala hili kwa kudondosha comment yako kwenye comment section hapo chini, lakini pia katika peji yetu ya Instagram ya Bongo Digital TV au Voice of Siraji underscore.